Jijini Dar es Salaam muda huu, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa anazungumza na waandishi wa habari, na moja kwa moja twende tukasikia kile anachokizungumza kwa wakati huu.
Na sisi tumejipanga mapema kwa kujiandalia amri ya utendaji ambayo naisimamia mimi mwenyewe kuhakikisha kwamba jiji linaendelea kuwa salama kumalizia mwaka, lakini tukipata kibali tukamate mwaka 2019. Na tumefanya hivyo tukishirikiana na wadau mbalimbali. Tunashirikiana na kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya mkoa inayoongozwa na Mheshimiwa Paul Makonda, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya wanaoongoza kamati za ulinzi na usalama za ngazi hiyo ya wilaya. Tunashirikiana pia na wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi, akiwepo makampuni binafsi ya ulinzi, lakini pia tunashirikiana na vijana wetu kupitia programu ya polisi jamii, vijana wa ulinzi shirikishi. Makundi yote haya tunaunganisha nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba sikukuu tunamaliza mwaka vizuri, sikukuu zinasherekewa salama, lakini tukamate mwaka tukiwa salama. Na katika hili tumejipanga vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria, ikiwepo kufunga barabara, uchomaji wa matairi, unywaji wa pombe kupita kiasi kuelekea sikukuu hizo, kuendesha gari bila kuwa na leseni, lakini kukiuka sheria za usalama barabarani ni miongoni mwa vitendo ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba havitokei, visije vikaleta badala ya kushangilia sherehe watu wakaishia kuhudhuria misiba ambayo itasababishwa na ukiukaji wa sheria hizo. Jeshi la Polisi kanda maalum pia inawashikilia madereva bodaboda 20 kwa kuharibu basi ya mwendo kasi. Mtakuwa mmeshuhudia tukio ambalo limetokea hivi karibuni ambapo dereva wa bodaboda akiwa na abiria wawili maarufu kama mshikaki, eneo la Tip Top Manzese, alikuwa kwenye barabara ya mwendo kasi, na wakati wa kuvuka hakuwa na tahadhari kuangalia kwamba gari ambayo kimsingi ndio yenye uhalali wa kupita kule basi ya mwendo kasi, basi waliigonga ile basi na abiria wakawa wamefariki papo hapo. Dereva au rider huyu alichukuliwa na kupelekwa hospitali ambapo naye umauti ulimkuta huko. Niendelee kutoa onyo kwa matumizi yasiyo sahihi ya barabara ya mwendo kasi. Tumeanzisha operation, kwanza tumewakamata hawa 20, lakini operation hii ni endelevu. Bodaboda wanavunja sheria kwa makusudi. Wanaingia kwenye hiyo barabara wakati wanajua si sahihi kwa kuitumia.